Siku nyingine tena mwana SnS popote pale ulipo, hii hapa ni recap mpya ambayo imerejea tena. Hii hapa ni episode ya pili tangu mwaka uanze, na recap hii hapa sasa hivi iko tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba tunazijadili story kadhaa ndani ya episode moja, au sio? Hatutoki nje zaidi ya hapo, lakini pia awamu hii tunaweza kuwa tunatoka pia nje ya Tanzania na kuongelea story tofauti tofauti ambazo si tu za burudani, pamoja na mambo mengine ambayo yana trend na ambayo tunaamini kwamba ni vyema sana pia ukayapata na ukapata uchambuzi wetu hapa kwenye recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kama kawa nipo na Esco Dona pamoja na Chris Favors. Inakuwaje wazee?
Yeah, tuko sawa kabisa.
Safi. Fresh eh?
Yeah.
Weekend imekwendaje?
Ah, vizuri kabisa.
Au vipi?
Weekend imeenda vizuri sana.
Yes. So, leo tunaanza hapa nyumbani na hivi ni Ijumaa ama ilikuwa lini? Rayvanny aliachia video yake Jumamosi eh? Kwa Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa Jumamosi.
Jumamosi, yes.
Yeah.
Jumamosi.
So Jumamosi Rayvanny ameachia video ya ngoma yake inaitwa Forever na ametusurprise mle ndani kwamba tumemwona FAHYMA akiwa ndani ya video na kuthibitisha kwamba pengine wamerudiana hawa, kitu ambacho tulikuwa tunakiona kwamba kitatokea in the future.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ama nyinyi mlikuwa mnaonaje?
Ni kweli, na unajua FAHYMA kuna siku alisema kwamba yeye mtoto wa Kitanga aachwi, kwamba Rayvanny ataenda lakini atarudi.
Watu walimcheka sana.
Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao penzi lao haina watu ambao wanaachana, lakini usiseme kwamba hawatarudiana. Inaweza ikatokea hata miezi 3, miezi 6 wazungumzi, kila mtu na maisha yake, lakini ni ngumu sana kuachana. Na inaonekana Rayvanny anampenda sana FAHYMA, lakini pia FAHYMA anampenda sana Rayvanny.
Yeah.
Kwa hiyo sijashangaa kuwaona pamoja katika video.
Unajua ukitaka kujua kwamba mwanamke anampenda mwanaume pale ambapo wameachana, huwa anatengeneza kispace fulani hivi.
Yeah.
Yani huwezi ona labda yuko na mtu mwingine katika kipindi fulani.
Yeah, kujaribia, yeah.
Kwa hiyo tuliona FAHYMA alikuwa ameacha hiyo space maalum kwa Rayvanny, siku akitaka kurudi ataikuta.
Yeah.
Yeah.
Na tuliona hivyo, yani hatujawahi kuona kwamba Rayvanny alimove on na Paula, lakini sio kwa FAHYMA. Kwa hiyo ilikuwa wazi kwamba amemwachia space.
Nafikiri pia hata yeye mwenyewe kama unavyosema, FAHYMA alikuwa anajiepusha sana na kumzungumzia vibaya Rayvanny.
Yeah.
Hata kipindi wameachana, interview zake nyingi hatamuongelea vibaya. Atazungumza tu namna ambavyo pengine anaumia na nini kidogo, lakini alikuwa ni mtu ambaye kumuongelea vibaya Rayvanny tofauti na watu wengine ambao unakuta wakiachana basi wanachafuana kabisa, yani ile mtu anajimaliza kabisa. Lakini kwake yeye inaonekana alikuwa anampenda Rayvanny, na nimpe shout out kwa sababu wana mtoto mmoja, au sio? So ameonyesha ni kiasi gani pengine amekomaa kiakili kwa sababu ya kulinda yote haya ni for the sake of Jaden, au vipi?
Yeah.
Kwa maana ya mtoto angeweza kusema aka move on, akaharibu kila kitu, na angepata mwanaume mwingine tu mwenye uwezo na kuweza kumhudumia kila kitu, kwa sababu ni mzuri, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia kupata yoyote. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, maybe alikuwa anataka kuendelea kumkeep Rayvanny, ni mapenzi, lakini pia kumlinda mtoto wao, na ndio hicho ambacho kimetokea. Na nafikiri mimi wamerudiana muda mrefu, labda pengine wameamua tu kuja kuonyesha kipindi cha hivi karibuni, kwa sababu nilikuwa nimesikia ni interview amehojiwa nani, Mzava, yule director wa ile video Forever, anasema alimwambia Rayvanny kwamba anahitaji video vixen ambaye kidogo atakuwa amemzoea sana, lakini pia awe mweupe na nini, walau waendane na vitu vingine.
Yeah.
Sasa Rayvanny akamsurprise Mzava kwa kuja na FAHYMA location, au sio?
Ah.
So you can imagine kwamba mpaka tu kufika stage ya kumfikiria kumweka FAHYMA kwenye video, inaonekana ni maisha ambayo wamekuwa pamoja, wameshazoea, ni like wamerudi na maisha yanaendelea kama kawaida, mbali na kuwa kulikuwa kuna tetesi hivi karibuni kuwa Rayvanny na Paula wamerudiana na nini, unaelewa eh? Though hazikuwa hivyo wao kushow off na nini, lakini inaonekana kabisa kama ni penzi basi lilirejea muda mrefu, bado tu watu walikuwa hawajui, kwa maana ya kuonyeshana sasa kwenye mitandao kama ilivyokuwa sasa hivi.
Yeah. Yes, na chemistry bado unaona ipo vizuri kabisa. Nadhani theory yako ina make sense kwamba haya mazoea walikuwa washarudisha kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuact mle ndani, na tumeona kile ambacho FAHYMA amekifanya. Well, Video umeionaje? Script ndo hiyo kwamba shule pale na nini. Nilikuwa naiangalia ile video nilikuwa nasema hawa vijeba lakini kuvaa uniform kama hivi high school, umri watakuwa kuwa college kama UD pale ama vyuo watu wavaa uniform.
Yeah.
Ama nyinyi ime make sense hiyo style?
Ila kweli kwa sababu unajua ukiangalia kwa aina ya muonekano ambao wako nao, umri, lakini pia matatu, yani unyamwezi sana ilikuwa.
Hata umri wao tunavyojua, yeah.
Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao wanavaa sare, kuna namna lazima kuna muonekano uwe nao.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu tattoo nini, so ungevaa sare yani normal, nguo za kawaida ingekuwa bora zaidi. Lakini kwa uniform, lakini pia angalia zile nguo walizovaa kwa kibongo hapa hakuna shule ambao wanavaa nguo za vile. Labda huko nje.
South wanavaga hivyo.
Vile
South kuna uniform fulani wasichana wanavaa visketi vifupi.
wanavaga. So labda kwa shule za wenzetu unaruhusiwa kuwa na matatuu, kusuka mwanaume nini, hakuna ile mipaka.
Yeah.
Ndio maana pia wamevaa nguo ambazo hata hapa nyumbani wanafunzi hawatumii zile uniform za vile. So labda wangevaa nguo kama za Jangwani, yale masara ambao magauni mpaka chini, masketi yale isingefaa. Yeah.
Mimi nafikiri labda ni hofu, labda unajua shida yao ni message ifike. Script yao lengo ionekane mazingira ya shule, high school na nini, penzi limeanza na vitu vingine.
Yeah, high school.
Wangesema waweke chuo, vyuo vingi tunafahamu hawavai sare, au sio? Kidogo wanahisi labda pengine singe make sense, yani kuleta ile message ya moja kwa moja, I mean, kumtengenezea mtazamaji mazingira ya kwamba watu wanasoma na vitu vingine. Though wangeweza kutumia madarasa na nini ikaonekana hapo, I mean scenes hizo za darasani na vitu vingine. Lakini asilimia kubwa ya videos nyingi ukiangalia, directors wengi wamekuwa wanapenda kuweka hayo masuala ya sare.
Sare, yeah.
Yes, just to kuonekana, kuleta ule uhalisia kwamba mtu apate ile feeling ya kwamba hawa ni wanafunzi wanasoma na nini.
Nogesha.
Utakumbuka pia miongoni zipo video nyingi za hapa Tanzania ambao watu wamefanya hivyo. Diamond pia kwenye Nana, unakumbuka video yake ilivyo.
Yeah.
So I think lengo lao ilikuwa ni hivyo, ni hofu ya kuona pengine watashindwa kuleta ule uhalisia zaidi wa kishule shule labda.
Okay. Lakini so far kazi nzuri sana kwa Eris Mzava. Nadhani Rayvanny alibet sana kwa huyu jamaa. Nakumbuka kipindi ambacho bado yuko WCB, kwa kuna stories zinasikika kwamba management ilikuwa kama haielewi hivi kwa nini jamaa anampa sana kazi, kwa maana kwamba alihisi labda hazina kiwango na nini, lakini Eris na Rayvanny wameendelea kufanya kazi. Nadhani ni kwa sababu Rayvanny alimwamini na sasa hivi ameanza kudeliver kuanzia nyuma. By the way, zile video za nyuma ambazo zilikuwa na budget kubwa, kuchoma magari, kuchoma nyumba na nini, tumeona Eris amekuwa akitoka nje ya box mara nyingi. Lakini pia wakati anaiachia hii video kabla haijatoka, wakati anaitease, Eris alisema kwamba hii inaweza kuwa ndio video bora kuliko zote ambazo zinaweza kuwa zimetoka mwaka huu, kwa maana ya kile ambacho amedeliver. You guys believe hicho ambacho amekisema Eris?
Bado ni mapema, ila kwa ambacho amekifanya kikubwa sana. Huu ni mwezi wa 4 tumeuanza, bado kuna miezi kama 8 hapo. Kwa naamini kuna kazi nyingi zitaachiwa za watu wengine, lakini mpaka sasa kusema ni video bora kuliko zote, siwezi kuikubali sana, ila ni video bora. Ni video ambayo ni kali, umeona, ukiangalia unaona kabisa Mzava kuna kazi kaifanya humo ndani. Na unavyosema mwanzoni ilikuwa uongozi wa WCB kama vile wamkubali Mzava. Ni kweli kipindi kile mwanzoni ilikuwa bado ndo anaanza. Wakati tunakwenda Kigoma ile ngoma yake na Baba Levo ile kwenye treni, alifanya Mzava ile.
Yeah. Ndio ya kwanza ile kufanya.
Ndio ya kwanza. Kwa hiyo kabisa ilikuwa ndo anajitafuta jitafuta yani. Kwa hiyo kwa uongozi lazima kidogo waweke maswali mengi bana, mbona unamwamini huyu, kuna watu wanafanya kazi kubwa kwa nini? Lakini Rayvanny alimwamini Mzava.
Yeah.
Na kweli ukiangalia anachokifanya sasa hivi sio mchezo. Yeah.
Hivyo wanaongoza video zingine pia
Nani Harris? Za Rayvanny?
Za watu wengine.
za wasanii tofauti.
No,
Manyingi Mac Voice.
maybe nafikiri kuna video kadhaa nimeona sio za Rayvanny, sikumbuki ni video zipi, lakini asilimia kubwa video nyingi ni za Rayvanny ndio
Yeah.
Rayvanny ya
anazozifanya. Yeah, lakini anafanya vizuri. Shout out kwake kiukweli, kwa sababu
Sana sana sana.
ana ubunifu sana.
naangalia ukuaji wa Mzava toka tumemuona akiwa behind, akipiga picha, akishoot zile clips za Rayvanny na nini kwenye shows, mpaka anapanda kuwa sasa official videographer, I mean director wake na nini. Unaona sio jambo dogo. Lakini pia kwenye issue ya kusema video bora, well, kuna video kali nyingi zimetoka mwaka huu, au sio? Kwa hiyo tunaweza tukasema Forever tunaiweka kama miongoni mwa video bora ambazo zimetoka mwaka huu.
Sio mbaya kwake yeye kama director kusema kwamba hii ndio the best video ya mwaka huu, hakuna video nyingine imetoka na haitakuja kutokea nyingine.
Yeah.
Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ya kuappreciate kile ambacho amekifanya, au sio? Lakini kuna video nyingi sana ambazo tukisema tuzitaje hapa ni kali pia, ambazo nazo zimetoka mwaka huu, na kama unavyosema bado mwaka mrefu, ndo kwanza tuko April sasa hivi, au sio? Kwa hiyo tuna miezi 8 mbele huko, you can imagine kuna watu wanakuja na mabala yao mengi sana hapo katikati. So maybe tunaweza tukazungumza tukifanikiwa kumaliza mwaka salama, tukaja kusema okay, hii ilikuwa ni video bora, hii na hii na vitu vingine. And of course tuzo zinakuja sasa hivi, TMA nimeona wanatangaza nominees hivi karibuni.
Yeah.
Leo kesho kitu kama hicho.
Nasikia imeahirishwa tarehe 6 nafikiri.
Okay. Ilikuwa leo.
Yeah, wanatangazia Dodoma I think. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa video pengine ambazo zinaweza zikapendekezwa kama video bora ambazo zimetoka mwaka huu maybe.
Nasema Mzava ni fundi, ukimpa kama eneo la maji kama ziwa hivi, tumia ile eneo kufanyia video, waga ni fundi sana.
Yeah.
Kuna video moja nimesahau jina ya Rayvanny, ilichezwa usiku, ni kwenye maeneo ya maji, alafu kuna kama vibatari vinawaka kwa juu. Ilikuwa sini kali sana. Lakini pia kwenye Forever ukiangalia ile sini kama ya kwenye maji, umevaa nguo nyeupe ile.
Kali sana ile.
Kali sana, sio ni mto ule. Kwa hiyo mambo ukimpa ya maeneo ya mto, bwana Mzava nifanyie kitu hapa, waga anajua sana.
Anaua. Anajua kucheza na nature.
Yeah.
Okay, sawa. So Rayvanny ameshare kipande fulani cha video kwenye Instagram na kuandika congratulations my life Fahyvanny for 1 million views #forever on YouTube in one day. You did a good job. Kwa hiyo unaona kwamba anamuita maisha yake. So that means a lot kwa Rayvanny, yani namna Fahyma ambavyo anamchukulia.
Yeah.
Nafikiri ilete picha kwake pia. Unajua watu wengi wamefurahi sana kiukweli kuona Rayvanny na Fahyma wako pamoja tena.
Yeah.
Sio tu mashabiki, mpaka mastaa wenzake. Niko naona comments za Kenya kama kina Bahati, kuna KRG The Don, yani wame appreciate sana jamaa kumrudia ya mwanamke wake kwa sababu ya labda mahusiano ambayo alianzisha nje na Fahyma, kwa maana ya Paula. Sidhani kama kuna wengi walikuwa wanayafurahia namna ambavyo alikuwa anaenda, au sio? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Paula ni kama anatumika, anamtumia sana jamaa na nini, matanuzi sana. Kwa hiyo jamani kama account inatetemeka, mikwanja inatoka sana na vitu vingine.
Yeah.
So asilimia kubwa wengi kama walikuwa wanamuonea huruma Rayvanny na kujiuliza kwa nini unamwacha mwanamke wako ni mzuri, why? So kurudiana na Fahyma na ikaja kujulikana hivi kwenye public imekuwa furaha kwa watu wengi sana, mashabiki lakini pia na washikaji zake Rayvanny. Na unaona hata yeye mwenyewe ni kama sasa kakubali bwana, alitangatanga huko, sasa hivi amerudi nyumbani, he's okay, anampenda mwanamke wake. Na ndio maana unakuta posts zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia katika promotion ya wimbo, yeye pia na Fahyma wamepandisha post nyingi sana.
Yeah. Emoji za love kama zote.
Yeah, kwa hiyo nafikiri huba limerejea na pengine maybe tunaendelea kuona pamoja kwa muda mrefu zaidi.
Na kingine unajua ukiwaangalia wawili unapata picha kubwa sana. Yawezekana kipindi ambapo Rayvanny ipo na Paula, naamini kabisa moyo wake upo kwa Fahyma. Lakini unajua yuko na huyu basi tu kumuumiza roho Fahyma, ile kutoka mapicha sio nini. Unakuwa na mtu ndio kwenye mahusiano, lakini mawazo yako na roho au upendo upo kwa mpenzi wako wa zamani. So hawa labda kipindi ambapo wanaachana ni kama kukomoana tu, lakini mapenzi yanakuwa wapi? Yanakuwa kule ambapo walikuwa mwanzo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Rayvanny na Fahyma ilikuwa ni hivyo. Wameachana lakini bado naamini kuwa wanapendana. Ndio maana pia hata kurudiana kwao unaona kabisa yani kila mtu anafurahi, makopa ni mengi na mpaka watu pia wao wanafurahia hilo.
Sijui nini alimuudhi. Nakumbuka kipindi kile aliposti picha moja hivi
Picha.
Kaambia futa.
akamwambia deal. Futa hiyo.
Matusi juu. Angalia sasa hivi Fahyma, unajua anahisi kama alikuwa amemiss kitu, kushare vitu vya mwanaume wake. Kama unavyosema alikuwa hata yeye mwenyewe ni mwoga baada ya ile kutokea kupigwa mkwara na nini, toa hiyo posti. Na alikuwa ameposti posti nzuri tu, haikuwa na ubaya wowote.
Yes.
Ilikuwa ni I think ni promotion ya wimbo, kitu kama hicho.
Ilikuwa inamuhusu Rayvanny, posti fulani nzuri.
Na Musu Rayvanny, yeah. Yeah, haikuwa mbaya, lakini jamaa kaja pale mikwara mingi na nini, toa.
Yeah. Futa hiyo.
Unaelewa? So nafikiri sasa hivi kupata hii freedom ya kupost Fahyma imekuwa kama kapona, yani kapata uheni, walau roho yake sasa hivi inajisikia vizuri. Na unajua namna ambavyo watu walikuwa wanamcheka huko mtandaoni, alikuwa anapokea matusi mengi sana. Wengi wakawa wanaleta interview zake za zamani akisema kwamba sisi Watanga hatuachwi na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaelewa maumivu ya mashambulizi kama haya. Sasa hivi tunaona kuja kukuta kwamba umerudisha mwanaume wako na maisha yanaendelea. Na ulikuwa unazungumzia hapo kuhusiana na Rayvanny kama alikuwa anamkomoa Fahyma. I don't think kama alikuwa anamkomoa mimi binafsi. Unajua muda mwingine wanasema huwezi ukaona thamani ya ulichonacho mpaka ukipoteza. So Unajaribu pengine kuona kwamba nitapata kilicho bora nje ya mwanamke huyu, lakini unavyoenda kule unapigwa za uso, unaona kama mbona bora nilikorudi. Na kitu ambacho natakiwa Rayvanny am appreciate FAHYMA. Unajua kwa mtu kama FAHYMA ni mzuri, najua anasumbuliwa pia, wanaume wengi wanamtaka, au sio? Kukubali kuzaa mtoto ilikuwa ni kama, na katika ule umri wake mdogo, ni kama kusimamisha mambo yake mengine yote, anahamishia attention yote kwa mtoto, kwa sababu watoto wengi wa kike wanaogopa kuzaa kwa sababu hiyo tu, labda malengo yake, mtu ana malengo na nataka nifanye kitu fulani, so ukishashika ujauzito elewa kwamba ndoto zako zitasubiri kwanza. Mtoto inabidi apate nafasi yake. So kumpa hiyo heshima ya mtoto ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho Rayvanny nafikiri ameonyesha kukiappreciate sasa hivi kwa kuamua kumrejea ama kumrudia FAHYMA, au vipi? Kitu ambacho sio rahisi kusema angekipata kwa mtu kama Paula. Paula you can see her bado ana mengi sana kichwani mwake, yani hawezi sasa hivi kusema eti aanze kubeba ujauzito akae alee mtoto na nini, unanielewa? Alafu mtu ambaye amekupatia mtoto nafikiri amekutengenezea mazingira ya kuona kwamba unakuwa safe kwake. Kivipi? Kwa sababu hawezi kukufanyia chochote kwa maana ya kukomoa ama kuumiza wakati anajua mna kitu ambacho kinaunganisha pale katikati, which ni mtoto. So nafikiri kuna vingi sana ambavyo vilikuwa vinawaunganisha wawili, na ndio maana leo hii inaonekana ina make sense wawili hao kuonekana tena wako pamoja.
Na kingine nilipata bahati ya kupenyezewa machache kwamba yani Rayvanny kwa FAHYMA yani ni amekufa ameoza, yani anampenda sana yule mwanamke. Sasa kuna wakati walikuwa kama hawako sawa na FAHYMA. Kwa hiyo anaambiwa na wasanii wenzake pale Wasafi, bwana achana naye bwana, unajua zile wewe fanya kazi kweli baba, mimi yule bwana mimi sio basi tena, mimi simtafuti si nini. Baada ya muda unaambiwa Mbea Boy anatoroka, yani haonekani yuko wapi bila hata kuaga, yani kumbe kaenda kwa FAHYMA.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba atafanya yote, lakini bado upendo wake kwa mwanamke wake upo mkubwa sana. Kwa hiyo maana kurudiana kwa jamaa ni kawaida, kwa sababu tayari kuna ile bondi kubwa ipo. Mwamba anampenda bibi, bibi anampenda naye mshikaji.
Naona kabisa Rayvanny ana kila sababu ya kitaka ku-officialize. Abaki naye tu kwa sababu anamfahamu vizuri, wana mtoto. So maybe in the next few years tunaweza tukaona kwamba kuna kitu kimefanyika pale ambacho ni official ndoa or something. Japo sijui masuala ya dini itakuwaje kwa sababu nani kabadili?
Kabadili yule FAHYMA.
Ah, amemfuata Rayvanny. Okay.
Na safi sana hiyo.
Okay, all right. So ende kwa mshikaji wake wa zamani Konde Boy. Yeye vile vile juzi ameachia video yake ya Single Again. Sasa ameshare Jumapili hii story kidogo kuhusiana na idea yake ya video. So ameandika kwenye Instagram akisema kwamba I'm not, oh, so Kiingereza chake kuna sehemu kama hakijakaa vizuri hivi, lakini napenda kwamba yuko very confident na kutumia hii lugha kwa sababu at the end of the day ndio lugha ya kimataifa. So anasema, "I'm not ashamed at all to say that my ex inspired me to make this global hit song." Ikimaanisha kwamba hana aibu kuona kwamba ex wake ambaye ni KAJALA kamuinspire kutengeneza hii ngoma kubwa duniani. "Yes, I can even swear to God I was in love." Akaweka emoji ya kucheka. I think ni kitu ambacho hatuwezi kukataa. Kweli HARMONIZE alikuwa anampenda KAJALA.
Yeah.
I was looking a good day way to heal after painful. Okay. I ended up to making this global hit song. God is good, I'm doing okay." Au sio kwamba alitafuta namna ya kuweza kuondoa maumivu yake, lakini aliishia kutengeneza hii ngoma kubwa ya kidunia ambayo sasa of course yuko vizuri. And I'm like, mimi huyu huyu, yani anajishangaa kwamba ni wa kutengeneza hii ama ni yeye kupitia kipindi kama hicho. Yes, it's life. The one thing about me, I sing about my life. Anything I'm going through, I normally share with you because I believe my life story can change the world. Anaongelea kuhusiana na kwamba nyimbo zake nyingi zinakuwa zinazungumzia maisha yake na anaamini kwamba akishare story zake zinaweza zikabadilisha dunia. So if we had moment together, expect to see whatever you have treated me. Okay? Sasa hapa maana yake ni kitisho kidogo kwa KAJALA kwamba yoyote tuliyopitia basi tarajia kuona labda akiyaimba au kufanyaje. So kwa sababu ni experience ambayo ni ya ukweli.
Yeah.
So yes, make sure you treat me good. Either you treat me bad, I'll be proud of you still. I know everyone. So hii hapa ni angalizo kwa wanaokuja.
Ukimfanya vibaya, ukimfanya vizuri, ataweka kwenye ngoma. Thinking ni nzuri sana, hata kina Drake wamekuwa wakifanya sana experience za maisha wanaweka kwenye nyimbo zao.
Kwenye ngoma zao.
I know everyone now talking about Karen Simba trying to be like my ex in the video. Yes, director Kenny came up with the idea and I loved it. So ni director Kenny ndo alikuja akasema tutafute msichana fulani hivi ambaye anafanana na kidogo anaendana na KAJALA, tumtupie pale. He was like, we can do this video with Karen. I was like, why? Kenny said, number one, you're making video and short film. We need a girl that she can also be a good actress. Number two, Kenny said, everyone knows that you love big booty. So jamaa mnyamwezi sana bwana Konde. Kwa hiyo hapa anaelezea jinsi ambavyo director atatetea hoja yake kwamba tunatengeneza video lakini kama filamu kifupi tunahitaji msichana ambaye anaweza kuigiza, na Karen ameprove hiyo kwa sababu yuko kwenye industry ya filamu na series.
Ya filamu. Yeah.
Namba mbili anasema kwamba kwa sababu kila mtu anajua jinsi ambavyo Konde anapenda mizigo. Unaona eh?
Ana shida na sura
So let's get a girl with a big booty. So director Kenny crazy, yani hivyo. Finally we made world anthem. Sometimes it's beautiful to be heartbroken. Stay single is very hard to move on Tembo says so. Okay. So anaeleza kwamba wakati mwingine kuvunjwa moyo, well, inaweza ikawa ni kitu kizuri, na ndio hivyo kweli ametengeneza global hit ambayo ukiangalia video anazozishare za watu wanaofanya hii challenge, unaona kwamba ni watu ambao wako mataifa mengine. So hiyo ni ishara kubwa kwamba hii ngoma imefikia mbali. So kuna vitu vingi sana kaviongea hapa, lakini mi nataka nianze na kimoja. Wewe umeongea na pacha wa nani, wa KAJALA ambaye tutakuwa naye kesho hapa kuweza kupata vizuri Bundala aweze kumchukua vizuri hapa ndani studio, au sio?
Kajala.
Tuweze kuona kweli wanafanana ama vipi. Hivi ingetokea kweli director Kenny anamjua huyu dada akamtupia pale, can you imagine ingekuwaje?
Yeah, unajua ingekuwa kubwa sana. Umeona eh?
Kwa sababu wanaendana wale.
Kwa sababu kuna mfanano ambao upo kati ya yule dada na KAJALA.
Yeah.
Ukiangalia kile kichwa, umeona rangi, mwili, kimo kile. Kwa hiyo ingekuwa ni video ambayo ingezungumzwa sana kwa sababu tu ya muonekano wa yule dada.
Yeah. Sana.
Kama unakumbuka kipindi Nuh Mziwanda ametoa Jikeshupa, alimtumia dada ambaye ana muonekano kama Washilole.
Ndio jina lake likaanzia hapo.
Kama Washilole vile vile vavaa nini.
Yeah.
Ile video ilizungumzwa sana.
Yeah.
Yani ilikuwa gumzo kweli kweli kwamba jamaa amechukua mtu ambaye kidogo muonekano wake ni kama wa Shishi. Lakini pia Harmonize kwenye ngoma yake Nimechoka alimtumia mrembo ambaye muonekano wake kama wa Wolper, si ndio eh? Yaani ukimwangalia dada alivyo ni kama Wolper. Ikazungumzwa sana kweli kweli yani. Kwa hiyo hata hii huyu dada huyu angetumika mule katika ngoma ya video ya single, ingekuwa sio mchezo yani, kwa sababu najua yani ingekuwa ni
Yeah. Na pia ingekuwa ndo tobo lake pale.
yule naye pia angetoka hapo hapo.
Angeenda hapo.
Na watu wanasema kwamba pengine Harmonize angemjua dada before kutoka kwa video ya Single Again.
Yeah.
Pengine angemtumia huyu. Umeona, ingekuwa kubwa sana.
Kwa hiyo ina make sense ile lile dongo ambalo KAJALA alisema baadaye, akasema watu bwana wanajitekenya wenyewe alafu wanacheka wenyewe.
Wanacheka wenyewe.
Ilikuwa ni hiyo kwa sababu alijua exactly ambacho wameinsinuate kwenye ile video.
Yeah. Yeah, yes. Kabisa. Kwa hiyo wangemchukua huyu ndio wangemaliza kabisa.
Ingekuwa balaa. Yeah.
Yeah.
Sawa.
I think Karen ikaleta walau ule uhalisia kidogo, naelewa eh? Kutokana na story ya ngoma yenyewe na nini na kile ambacho amekifanya. It's a good video, wote tumeona hilo, na idea ya Ken kama unavyosema, kumleta mtu ambaye walau hata kama atafanana 100% lakini message ifike. Nafikiri baada tu ya video kutoka, maneno yalishaanza kusambaa mtandaoni kwamba oh, so mmeamua kufanya kuweka mtu ambaye ataonekana kama KAJALA kabla hata Konde mwenyewe kuandika. Na kama unavyosema KAJALA mwenyewe naona alishaona hayo, akaja kuishare kwenye Insta story yake eti sando nini, unaelewa kwamba unajitekenya na mwenyewe afu unacheka mwenyewe. Kwa hiyo you can imagine kwamba KAJALA video naye kama kaiona maybe ameisha tu kucheka kwa sababu like alikuwa ameshaelewa lengo lao ni nini au vipi, na mwisho wa siku ndio hivyo, kazi imeenda na kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Na pengine labda pia hiyo message ambayo tuliiona pale kwamba labda litudhihirishia kwamba sababu ya kuachana kwao ni kutokana na usaliti kupitia simu ambayo aligundua kwa mpenziwe kwamba hakuwa mwaminifu. So pengine hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo ilimfanya acheke na kuona wewe unajitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe.
Yawezekana kwa sababu sana anasema kwamba ambacho anakiimba kinatokea katika maisha yake ya kawaida.
Yeah.
So pengine ameamua kutumia video hiyo kuonyesha kwamba hichi kitu kilitokea, kwamba sababu ni hii, usaliti, maona bibia kuwa mwaminifu. So yawezekana, na pengine KAJALA si anajua.
Yeah.
Kwa hiyo akiangalia sema kanilenga mimi hapa huyo. Ili longo la kwangu hili.
Nafikiri kuna siku kipindi kile Harmonize anapambana sana kumwomba msamaha KAJALA. Nilisema hapa nikasema kwamba sasa hivi ni kama mpira umerudi kwa Harmonize. Yeye sasa dunia yote, kwa sababu watu walikuwa wanampigia debe, bwana msamehe na nini. Sasa imetokea umesamehewa. Kwa hiyo ikitokea amezingua tena, watu watamchukia kiukweli Harmonize. Lakini unaona kwamba kwa sababu hatukuwa na picha ya kile ambacho kimetokea, nini sababu ya wao kuachana. Hii confidence ambayo Harmonize anaionyesha ya kutoa wimbo lakini pia kuandika vitu kama hivyo, inakwambia kwamba aliyokosea ni nani. Yaani inakupa majibu kwamba KAJALA ndiye ambaye alizingua. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko okay kusema, kuandika chochote, kushare chochote, kwa sababu ana feel kama yeye ni innocent sasa hivi.
Yeah.
Alipambana kwa nafasi yake, akaweza kurejesha furaha na nini, akampa magari kama ndo hivyo. Na kitu kizuri ambacho kinampa hiyo confidence, gari moja tayari KAJALA bado analo na analitumia mpaka leo hii, lile Range KAJALA 1 nafikiri. Sasa vyote hivyo vinamfanya Harmonize kuwa safe zaidi, tofauti na ingekuwa kwamba kazingua tena kwa mara ya pili, nafikiri hata singeweza kuwa na confidence ya kusema andika wimbo. Maybe angeandika wimbo lakini katika njia nyingine ya majuto kwamba mapenzi labda amenishinda hivi na vitu vingine, unanielewa. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya kinampa confidence kubwa sana, kwa sababu nadhani picha inayotengenezwa ama inayoonekana hapa ni kuwa KAJALA ndiye ambaye alizingua.
Alizingua.
Yeah.
Yawezekana ikawa anasema kwamba anavyozungumza pengine ionekane aliyozingua ni mwanamke, lakini pia yawezekana labda kuna mengine zaidi mpaka kazingua pia ndugu yetu. Yote inawezekana kwa sababu unajua Harmonize mtu ambaye kwanza kama vile amekopa vitu vingi sana, kapitia vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo yeye hata kama kazingua kuzungumza labda kufanya hivi kwake sio shida. So yote inawezekana, unavyosema ni sawa, inawezekana kwa sababu anafanya hivi tuone labda KAJALA ndo alizingua, lakini pia inaweza kawa anaandika ngoma, anafurahi, anazungumza, lakini pia ikawa kazingua tena yeye, kwa sababu unajua KAJALA sio muongeaji sana kama unamfuatilia. Ni mtu ambaye yani hapendi sana kuweka mambo yake sana hadharani katika mitandao ya mapenzi nini. So katika nani kazingua, mimi nibaki katikati. Nisiseme nani kazingua.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Harmonize sasa hivi alikuwa anajua kama KAJALA kipindi kile hakuweza kusema, kama ingetokea kakosea sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, hata kama singefanya interview, KAJALA kuna baadhi ya vitu ambavyo angevisema tu, au sio?
Angemcrush.
Yes. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao walikuwa wanamtetea KAJALA kipindi kile, machawa wengi sana kama kina Juma Lokole, washikaji zake na nini. Wakaja kuumbuka baada ya KAJALA kuwa amerudi kwa Harmonize. Kila mtu alimind pale, wewe tumekudefend, tumekutetea, tumetukana kwa ajili yako, leo hii tunarudi inakuwaje? Ikatokea tena akaumizwa, akaja kuambia jamani, kweli nisameheni kwa hivi na hivi, lakini mwenzani nimeumizwa tena kwa mara nyingine. Trust me, kuna baadhi ya vitu ambavyo tungeviona kutoka kwake KAJALA. Asingekuwa mkimya wa kuendelea tu kuishi maisha mengine, aendelee na vitu vingine. Lazima tu kuna namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya vitu ambavyo angeviongea. Na hata Harmonize naye angetuliza mpira, kwa sababu angejua sasa hivi hapa mwanamke anaweza kukudestroy kwa muda mfupi sana kiukweli. Kwa namna ambavyo KAJALA na Harmonize walikuwa ni kama Harmonize aliweka rehani career yake kwa KAJALA kutokana na aliyotokea. KAJALA angeamua kusema afunguke sana nini, nani angemuona angempenda tena Harmonize? Na mwanamke unajua ana nguvu, anaweza kaongea vitu mwanaume hata ujitetee vipi hutaaminika. Yani itakutumia muda sana kuprove unachokisema kutokana na picha ambayo jamii inayo kuhusu wanaume, au sio?
Muongo tu.
Kwa hiyo Harmonize pia asingekuwa na hii jeuri ya kusema haya anayoyasema sasa hivi kama anajua amezingua tena kwa mara ya pili, mbali na kwamba alipewa second chance. Kwa hiyo naweza kusema kwa asilimia fulani, hata kama inawezekana jamaa naye pia ana mapungufu yake, kwa sababu nobody is perfect au vipi, lakini sababu kubwa ya kuachana kwao inaweza kawa ni KAJALA.
Na vile vile kwa maana hiyo ni kwamba kwenye kuachana kule mara ya kwanza aliyekuwa na ameshika trigger alikuwa ni KAJALA.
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 Kwa hiyo ilikuwa ni risk kwa Harmonize kuongea tofauti.
Yeah.
Lakini kwa sasa aliyeshika trigger ni Harmonize. Ndio maana yuko na uhuru wa kuongea hivi kwa open.
Yeah.
Sababu otherwise Akiamua huyu kuchokoza afu I pull the trigger, inakuwa ni massacre.
Kabisa.
Yeah, na kuna kitu nimekinote katika ambacho amekiandika Harmonize hapa kwamba ex wake ndio sababu ya yeye kuandika hiyo ngoma, na ngoma imekwenda imekuwa kubwa sana, yani imevuka sana mipaka.
Yeah.
Hapa nimeona kitu kimoja cha kuchukua. Kuna watu wakija katika maisha yako kuna kitu kinaongezeka au kinapungua, lakini pia hao watu wakiondoka katika maisha yako kuna kitu kinaongezeka na kinapungua vile vile. So kwa Harmonize, kwa ninachokiona, yani KAJALA kuondoka kwa Harmonize kuna kitu kimeongezeka kwa Harmonize, hasa pia kwenye kazi. Kwanza kuachana kwao imefanya ameandika ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri kweli kweli, kubwa kweli kweli, unaona.
Kubwa katika career yake.
Kwa hiyo nasema mimi KAJALA kuondoka katika maisha ya Harmonize imeleta faida kwa Harmonize kikazi, lakini pia tunaona alivyokuwa anaishi, yuko na furaha, unaona zile, yani ukimuona kabisa jamaa sasa hivi ana nuru, anapiga shows nini, kipindi kile kwa mapenzi sana, ilikuwa busy na mapenzi nini, sio mtu wa kazi sana. Lakini sasa hivi unaona kabisa shows nyingi, na hii kazi ambayo ameandika kwa ajili ya KAJALA ndio kazi ambayo imevuka mipaka. So nimechukua kwamba kuachana kwao, huyu mrembo kuondoka kwa Harmonize kumekuwa na faida kwa Harmonize kwenye kazi na vitu vingine. Kwa hiyo wakati mwingine tusijute sana kuwapoteza ambao tunawapenda.
Sawa sawa, motivation speaker.
Wachukue hiyo.
Dr. Love.
Okay, so kwenye ile video anamalizia kusema kwamba unadhani Harmonize atapenda tena. Sasa kuna picha amepost akiwa na mwanae Zuu kadhaa, alikwenda kwenye shopping fulani or something weekend, akaandika "Pops, you wanna fall in love again?" So unajua Nyamwezi Mnyamwezi anaita pops. Hii wanasemaga Marekani tu. That's my pop.
Yo.
Okay, so Zuu anamuuliza babaye kwamba vipi utapenda tena?
Na yule lazima apende.
Alafu akasema I was like hell no. But there is your auntie with big booty. She makes me so crazy. Akaweka emoji ile ya kutoa mdomo. Zuu Konde akaweka emoji ya kucheka. Anyways, we had good, good time at hiyo sehemu. So anasema kwamba kuna auntie yake Zuu mmoja hivi ambaye amejaliwa, ana zigo ambaye anamchanganya.
Yeah.
So he might fall in love again very soon.
Yule lazima apende yule.
Nafikiri inawezekana pengine hata huyo mwanamke yuko naye mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu ya hii ngoma na tayari inafanya vizuri, hataki kuiua hii ngoma. Kwa sababu sasa hivi akishaanza ku expose mahusiano yake tena.
Yeah, he is done.
Yes, nakumbuka pia hata kipindi cha Sishikiki, stories zilivyoanza kusambaa na nini, akashiaga ile video anamficha yule bidada ambaye yuko nyuma. Of course wengi tunadhani ni Sishikiki yule. Kwenye comments pale, vipi tena mbona umetusaliti wewe uliokuwa unatuambia tukae single, inakuwaje umetusaliti? Naona yeye mwenyewe ameona kama ataua ngoma yake Single Again. So inawezekana sasa hivi mahusiano ataamua kuweka low key kwanza, walao hii ngoma iende, apige kama ni shows, akusanye hela zote ambazo Single Again inatakiwa impe.
Yeah.
Baada ya hapo maybe ndo tunaweza kuja kuona mahusiano yake. Na nadhani ni good move kwa sasa hivi.
Kweli.
Hatakiwi kuexpose mahusiano yake. Tunajua hawezi kuwa tu amekaa hivi hivi, atakuwa na date lab, lakini make it private for now. Kwa sababu tayari Single Again ndo worldwide inafanya vizuri.
Wake tutahamia huko kwenye hiyo story.
Story na upande mwingine unaua ngoma. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri pia.
Yeah. Well, so wewe una mtazamo gani kuhusiana na hizo story zote ambazo tumekuambia hapa, kuhusiana na of course mwanzo Rayvanny na yote tuliongea na kurudiana na FAHYMA, lakini pia kuhusiana na Harmonize na yote ambayo ameongea kuhusiana na ile caption yake na connection yake na KAJALA. So hii hapa ni recap, tunapata break fupi. Tukirejea tunasafiri mpaka Italia ambako kuna issue moja hivi amazing sana, interesting ambayo imetokea huko na tungependa kushare na wewe vile vile.
Na kumalizia hapo tutakuwa na kikao maalum.
Yeah.
Harmonize, Shekipozeo, mimi na Hemedi PhD na Bundala
Na nani? Kuhusu nini?
Mizigo.
Nyie wote wapenzi wa hivyo, eh?
Tutakaa tuzungumze baadaye.
Ndio mambo yenu. Haya.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.
Kununua mtandaoni sasa hivi ni simple tu. Crick Limited wamekuletea tovuti ya myshop.co.tz, jukwaa la wauzaji na wanunuzi wa bidhaa na huduma ndani na nje ya nchi. Utanunua TV na redio za kisasa, kompyuta aina zote, simu, printers, kamera, majiko ya umeme na bidhaa zote za electronics. Kwenye fashion, mavazi mbalimbali pamoja na viatu kwa wanaume na wanawake, iwe mashati, magauni, suruali, mikanda, mikoba na chochote kile. Au unatafuta furniture? Okay, kwa mahitaji ya nyumbani, ofisi au shule, tumekamilisha. Nunua viti, meza, makabati, vitanda na kadhalika. Delivery service ya uhakika, usalama na haraka. Jisajili katika tovuti yetu ufurahie ofa na zawadi mbalimbali unaponunua kwa mara ya kwanza. Unaweza kupata simu, flash drive au TV ya inchi 43 bure. Tupo mtaa wa Nkuruma, opposite makao makuu ya LATRA, Posta, Dar es Salaam. Tupigie 0783743819 pamoja na WhatsApp namba 0693496380. Mitandaoni @myshop_tz.
Tumerejea, hii hapa ni recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawa, hii ya show inajadili masuala mbalimbali ambayo yana trend hapa nyumbani Tanzania, lakini sasa hivi tunavuka boda vile vile. So Italia bana, kuna sheria inaanzishwa hii hapa. Very interesting kwao, lakini ni tishio kwa raia wa kigeni. So Waitaliano wanaotumia Kiingereza au maneno mengine ya lugha ya kigeni kwenye mawasiliano rasmi watakabiliwa na fine ya dola 108,705 ambayo ni sawa na milioni 251 chini ya sheria mpya ambayo imependekezwa na chama cha waziri mkuu wa nchi hiyo Giorgia Meloni kiitwacho Brothers of Italy. Sheria inaungwa mkono na waziri huyo mkuu. Ingawa sheria hiyo inahusu lugha zote za kigeni, imeanzishwa kwa lengo la kuzuia matumizi ya Kiingereza ambayo inasemekana yanadidimiza Kiitaliano, mbaya zaidi kwa sababu UK sio sehemu ya EU. Mswada wa sheria hiyo ambao bado haujaenda kujadiliwa bungeni unataka mfanyakazi wa serikali unamtaka mfanyakazi wa serikali kujua Kiitaliano cha kuzungumza na cha kuandika. Inakataa pia matumizi ya Kiingereza kwenye nyaraka rasmi ikiwemo majina ya vyeo vilivyopo, CEO, Managing Director kwenye makampuni ya nchi hiyo. Makampuni ya kigeni yatapaswa kuwa na miongozo ya kazi na mikataba ya Kiitaliano. Sheria hiyo inataka hata zile ofisi ambazo zinadili na wageni wasiozungumza Kiitaliano kuifanya lugha hiyo kuwa rasmi. Faini ya kukiuka sheria hiyo zimependekezwa kuanzia hiyo dola 5435 hadi dola 108,705. Pia Wizara ya Utamaduni itaanzisha kamati maalumu ambayo itasimamia matumizi sahihi ya Kiitaliano na matamshi yake shuleni, kwenye vyombo vya habari, biashara na matangazo. So kwa sasa kama hii sheria ikipita, sababu bado iko kwenye draft ama mswada, lakini ikipita wageni watapata tabu sana Italia, kwa sababu communication yote itakuwa ni kuhusu Kiitalia. Can you imagine kama sheria hii ikaja hapa Bongo ambapo Mswahili kwa Mswahili tunaandikiana email za Kiingereza za nini?
No, same.
Sio mchezo.
Kwanza shoutouts kwa Italia, kwa it's a big move kiukweli, lakini itakuwa na challenges zake nyingi sana, kwa sababu hapo wamefunga mwingiliano ule kwa maana ya watu wengine ambao sio wa Italiano kuja Italia, mambo ya biashara na vitu vingine.
Saa nyingi sana. Yeah.
Itachukua muda kidogo kwenda kuswitch kwenye huo mfumo, lakini ni kitu kizuri kwa maana ya kuprotect lugha yao, kwa sababu English ilikuwa inaenda sasa, unajua dunia nzima sasa tulikuwa tunazungumza hivyo, labda ni wa Russia tu ambao of course hata kama Kiingereza kinazungumzwa huko, lakini asilimia kubwa wanazungumza cha kwao. Wa Italia nao, Spain kidogo, China pia, yeah, lakini mataifa mengine mengi sana unakuta English ndio ilikuwa imetawala na vitu vingine.
China.
So sijui impact yake ni nini huko baadaye, lakini siwezi nikasema kwamba kwa nchi kama yetu tuseme okay, hatutaki tena Kiingereza, tunataka tu Kiswahili.
Yeah, ngumu.
Ni ngumu kwa sababu sisi bado tunaendelea, ni nchi ambayo inaendelea.
Yeah.
Kwa wao ni nchi ambayo imeshaendelea, so wanaweza wakapambana kweli, though haitakuwa rahisi, lakini mwisho wa siku akaja kukaa na mambo mengine yakaenda sawa. Lakini kwa sisi, ingawa nimesikia pia wanataka kurasimisha lugha ya Kiswahili kuwa ndo lugha ambayo inazungumzwa East Africa, like ndo lugha yetu, kwa sababu kuna plans pia East Africa kuja kuungana, which I don't know itakuja kutokea mwaka gani, but still zipo hizo plans, na lugha ambayo inapendekezwa ni Kiswahili, which tayari tunaona Tanzania tunazungumza Kiswahili, Kenya, Uganda kidogo, Rwanda, Warundi, Burundi Kiswahili wanazungumza. Kwa hiyo I don't know, lakini kwa wao Sijui tuone kwamba itakuwaje huko baada ya miaka mingapi.
Kwa sababu inabidi irudi bungeni na hiki ni chama na kuna vyama vingine labda wataona mieyusho wakapiga chini, lakini kama ikipita maana yake ni kwamba ukienda Italia hakikisha lugha unaifahamu vizuri, la sivyo utapata tabu.
Yeah. Yeah.
Na kwa mfano kwa sisi hapa Afrika Mashariki ni vizuri kurasimisha Kiswahili hivyo, lakini kuzuia Kiingereza kwamba kisitumike, hiyo sio sawa.
Mtihani mkubwa sana.
Kwa Waitaliano sasa wao wangefanya hii iwe polepole. Unajua kitu ambacho tayari kuna ile watu wanakuja wageni kule kufanya biashara nini. Sasa kama mtu afahamu Kiitaliano, yeye anategemea Kiingereza ndio lugha ya biashara, kwamba aongee na mtu Kiingereza mambo yaende. So akiikata hii fast ile pap, vitu vingi vitayumba sana. Umeona? Labda nafikiri ungeangalia iende polepole, kwa sababu unajua unapozuia, usema uzuie ghafla, kuna vitu vingi vitasimama. Na Kiitaliano wengi hawakijui, unajua nchi nyingi sana ni lugha ambayo wao wenyewe tu, kwa lugha ngumu kweli kweli ile, unajua. Kwa hiyo nafikiri au uongo ndugu yangu, lugha ni ngumu sana ile. Umeona? Hivyo naongeaje Waitaliano?
Sijui.
Ushakusikia kusikia Kiitaliano? Yaani hata kinavyotamkika sijui.
Sijui unajua
Yani sio lugha ambayo ukisikia utajua hiki ni Kiitaliano, sababu huijui.
Utajua, unaona. Bado ni lugha ndogo, kwa hiyo
walau French kidogo inaweza ikajulikana.
French ukisikia utajua tu.
unajua Kifaransa
Hata Spanish ukisikia utajua tu hii ni Spanish, lakini Kiitaliano kina waga kama kinafanana fulani hivi na kama Spanish, lakini kina matamshi yake fulani.
Yeah.
Magumu magumu. Kwa hiyo nafikiri lengo lao kama serikali labda pengine ni kuinua au kukuza lugha yao. Lakini sasa sio hivyo kwamba bwana ukiongea Kiingereza fine, watu watakimbiana.
Faini yake ndio hiyo, na haijalishi kwamba hiyo kampuni yenu ni watu raia wa kigeni peke yake.
Sio
Kwa mkifika humo communication zote, sijui CEO, si managing director, piga chini yote hayo inakuwa ni Kiitaliano, kulinda tu ile hadhi ya lugha yao.
So wanakoenda mwisho siku sasa watafungia na hela nyingine kama ambavyo Brazil na China wamefanya.
Vidola wataki.
Wataki dola kwamba wao nao itumike tu hela yao ya Kiitaliano. I don't know, sijui wanatumia ni pound ama euro, sijui. Itakao kwenda ndo huko. Kama wamezuia lugha watashindwaje tena kuzuia fedha? I say.
Kweli tuko hapa endeki huko.
Patakuwa pagumu sana kina Hussein Machozi, mtatuambia huko vipi. Ila Hussein anakipiga Kiitaliano fresh.
Yes, kwa kisi ana faida na kijua ameshakaa.
Yeye yuko vizuri.
Lakini yes, Kiitaliano bwana kigumu bwana.
Well, tumalizie na hii story ambayo imekuwa imetrend sana weekend hii kule Kenya, ambao actually hapa imeondolewa kutokana na kuna watu walikuwa wanasema tuwekee video. Sasa imagine nimeweka tu picha ile lakini imeondolewa, au sio?
Mimi nimetoka.
Kwa sababu wanasema zile content ambazo zinaonyesha mtu kujidhuru hawazitaki, au sio? Kwa hiyo nimeappeal, sijui kama itarudishwa, lakini kwa hapa hatutakuwekea hata hiyo picha kwa sababu at the end of the day tunaweza tukaharibu hata content nzima ya hii. Lakini kilichotokea Kenya ni kwamba kuna DJ anaitwa Brown Skin ambaye mwaka jana mwezi wa 7 alifiwa na mkewe, na ndio hivyo watu wakampa pole, mazishi, akaposti nini huko msibani akihuzunika na vitu kama hivyo. Sasa kipindi hicho haikujulikana sababu ya kifo, kifo cha kawaida, bali ugua tumbo, basi ndio hivyo akafa. Sasa weekend hii kuna huyu jamaa anaitwa Obare, ni blogger ambaye amekuwa akivumbua vitu vya siri sana kule Kenya. Hii video sikaipata vipi bwana? Inaonesha DJ Brown Skin akimrekodi mkewe huyu ambaye amefariki dunia akinywa sumu. Anaikoroga pale na tabasamu lake kwenye kikombe, alafu akaibwia pale mbele yake, jamaa anamwangalia fresh yani. Yes, pale pale ikaanza kureact, yuko kwenye kochi pale ana povu zinamtoka na nini, baadaye akawa dhaifu akaanguka chini. Jamaa anamuita mfanyakazi wa pale nini, alete maziwa, leta maziwa ampe ili msaidie, lakini nguvu hana hata kunywa maziwa. So akafariki pale mbele ya watoto wao wawili wa kiume na wa kike, jamaa akirekodi ile video. Sasa hii kitu imesababisha hasira sana kwamba aliwezaje kufanya kitu kama hiki, kumuona mke wake ambaye alikuwa anamsifia sifia kwenye maposti yake na mambo kama hayo akifa mbele yake, wakati ni kitu ambacho angeweza kukizuia. So hiyo imekuwa ni story kubwa na imewashangaza watu wengi.
Mimi inashangaza kwa sababu mimi mara ya kwanza naitazama hii video nilikuwa na mtu, hebu angalia hii video. Asema hamna anaigiza hao. Yaani alivyokuwa anaangalia kwa mara juu juu akahisi kwamba haiwezekani, akanywa sumu, huyo jamaa akawa anamrekodi tu.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni ngumu kuamini kwa mara ya kwanza.
Nikamwambia hii issue ni serious kabisa, umeona, na Kenya imekuwa ni story kubwa kwamba huyu dada amekunywa sumu mbele ya mumewe na mumewe akamrekodi. Kiukweli inasikitisha kwa sababu yule ana kama unajua yule dada ni kama utani ilikuwa tu.
Yeah.
Amekunywa, amekaa katika kocha anaongea pale.
Anawaga wanaye.
Anawaaga watoto, anawaita watoto wake, jamaa anamrekodi tu. Sasa sijajua lengo hasa la jamaa lilikuwa ni nini, labda kuonyesha yeye hajahusika katika kumuua, au alijua pengine inawezekana akanywa sumu tu isimuue. Yaani sijajua ambacho alikuwa anawaza nini matokeo yake, kwa sababu mtu anapokunywa sumu unafahamu nini ambacho kinafuata. Umeona ile issue ya kurekodi muda wote ule, ujiulize kwamba huyu mtu ikatokea ghafla hapa akakata moto itakuwaje? Uko tayari hapo apoteze maisha kwa kuna nini, labda kutaka jamii ione kwamba amejiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri maamuzi ambayo jamaa aliyatumia kumrekodi, labda kuweka ushahidi yeye hajamuua yeye au nini, yalikuwa sio sahihi sana. Yaani ndio maana unakuta watu wengi wanasema kwa nini ameruhusu mwanamke wake mkewe anakunywa sumu mpaka anakufa na mrekodi. Ile ndio imeleta maswali mengi, why?
Yeah.
Umeona kwa nini? Hata kama wanasema eti kwamba inasemekana ni kawaida yake bibi anatishia kujiua, lakini huwezi kuruhusu tishio la kujiua kusema ni kawaida yake labda tena nilio.
Kama nimechoka, fanya sasa.
Hebu fanya na kurekodi, maana wewe umezoea.
Yeah. Yeah.
Yaani huwezi ruhusu kitu kama hicho kwa sababu uhai wa mtu ni mara moja tu. Yaani ni sekunde sifuri mtu ashapoteza maisha na huwezi kurudisha. Umeona? Kwa hiyo ndio maana jamaa kwake itamsumbua sana.
Kitu ambacho mimi nakishangaa ni jamaa vile ambavyo alikuwa anaviandika baada ya mkewe kufariki.
Yeah.
Kwa mfano ilikuwa ni birthday, yes.
Ile birthday December mwaka jana.
Yeah. Ukiangalia ile caption na nini, yani Zifu alikuwa hajui kile kilichotokea. Kama alikuwa hajui kwamba mkewe kanywa sumu mbele yake na anaiaminisha jamii nyingine huku kwamba imuonee huruma pia, da jamaa kweli mwanangu anaumia akampoteza mke wake.
Yeah.
Lakini ukija kuangalia ile video ndio utashangaa jamaa alikuwa sawa kweli mentally mpaka kufika stage ya kuandika vitu kama vile, kwa sababu ni kama unafanya unafiki, sio?
Yeah, kabisa.
Umeshuhudia mkeo anakunywa sumu mbele yako ukamrekodi, na bado maybe unaweza kuona mwanzoni ilikuwa kama masiara, ameanza kutoa povu na walau ingekushtua kwamba hii kitu ni serious, hatani huyu anakunywa sumu kweli anakufa. Mwanamke akaja kuanguka kwenye miguu karibu na yeye, analalamika pale, anaugulia, hata kumgusa.
Hata kumgusa.
Alafu anamwambia yule dada mpe maziwa, na sio basi hata kumcommand mpe maziwa ile kumhamasisha mpe maziwa kweli, mpe maziwa, yani anaongea kikawaida, yani unanielewa,
Yeah.
Kunywa, kunywa, watakufa.
mlazimishe anywe maziwa, yani anaongea kikawaida as if ni kitu fulani cha kawaida kwamba hakitaweza kuchukua uhai wa mtu. Sasa ukiangalia picha ile video na yale ambayo jamaa alikuwa yani post yake alichokiandika kile, unaweza ukajiuliza mara mbili, huyu jamaa is he okay? Yani kuna maswali mengi sana kujiuliza hapo, kwa sababu mimi sikutegemea kuona analeta ule unafiki wa kuja kujifanya naumia, naomboleza na vitu gani na nini, kwa sababu kama ni kitu ambacho alikuwa anakitaka kitokee, ndio maana alikuwa comfortable kabisa kumuona mke wake anakunywa sumu pale, ana record na nini. It doesn't matter wamepitia mambo gani, wamegombana kiasi gani, walikuwa wana shindwana kwa level gani, lakini ninavyokuja kwenye swala la mtu kupoteza uhai wake, unajua hata maadui wanagombana, lakini kwenye misiba unakuta yote waga yanaishi yale, kwa sababu unajua kupoteza mtu uhai ni kitu ambacho huwezi ukakireplace.
Yeah.
Huwezi ukasema okay, nitamfufua kesho afu nije nimwambie ulikuwa unafanya masiara na nini, unanielewa? So hiyo kidogo inafikirisha sana. Na nimeona pia wanasema ni wakili sijui nani, nimeona taarifa pia kutoka Kenya kwamba jamaa kisheria hana kosa kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu angekuwa labda ameshiriki kumtilia sumu ama kwa namna yoyote ile kuinfluence yeye kujiua na nini, lakini anasema kisheria hana kosa. Lakini tukija kwenye ubinadamu, ni kitu kibaya sana amekifanya. Nilikuwa napita jana kwenye page yake, naona namna ambavyo Wakenya wamekasirika sana kiukweli.
Walivyojaa watu. Yeah.
Imagine watu walikuwa hawajui ukweli, wamekuja kujua sasa hivi kumbe ilikuwa hivi na story mpaka mwanamke anafariki. So I don't know, kwa sababu hata jamaa pia naamini kuna watu kwa zile comments nilivyokuwa naziangalia na nilivyosikia matukio mengi ya Kenya, unajua Kenya wana ile, yani kama wamemind mtu anawezekana hata uhusiani na wewe, lakini
Kisasi.
Yeah.
mtu akaja tu kulipa kisasi, na hata kama sio ndugu yake, ni as long as ameumia, wana hiyo. Kuna matukio kadhaa yamesharipotiwa Kenya.
Maana kwamba hayuko safe.
Yeah, hayuko salama tena. Na ni DJ, ni kazi ambayo kidogo ni riski sana.
Yeah.
Klabu, hujui nani mbaya nani mzuri, unanifahamu. Kwa hiyo nafikiri hata maisha yake pia mwenyewe ameweka rehani sasa hivi.
Au yawezekana kwamba kipindi cha uhai wa mkewe ilikuwa na ile kutishia na kunywa sumu, lakini sio sumu. Wapiga na mdanganya kwamba hii ni sumu.
So labda siku ile jamaa kaona itakuwa ni ile ile tu kwamba
Kwa nini lazima mpe maziwa kama alikuwa anajua ni utani?
Yeah.
baada ya kuona kwamba anatoa povu,
Sasa ndo yeye itakuwa take action pale pale kuona kama issue ni serious.
ila kweli ile kuokoa maisha.
Mi ambacho najiuliza ni baada ya pale, haya mke wake kafa pale, mazishi mchukue, kwa sababu hiyo ni kazi yako sasa wewe kama mume, shughulikia mazishi na nini. Yani maisha ya pale aliendelea vipi mpaka anazikwa, akaendelea na kazi vizuri, memorial, kumbukumbu, kumuishi birthday, yani maisha ya pale, na ameendelea kumaintain furaha yake kama kawaida na kazi yake. Hiyo ndio watu inawashangaza kwamba unawezaje kuishi na kitu kama hiki.
Yule mtu wa ajabu sana.
Labda kwa sababu si anajua mwenyewe, yani siri anajua yeye, yule dada wa kazi na watoto. Kwa hiyo ile unajitekenya na kucheka mwenyewe kwamba lazima utapost watu waone kwamba da kweli jamaa anaumia kwa sababu ya mkewe.
Hapana, sio jamani,
Ana act, lakini moyoni haiko vile. Yaani kwenye picha nje ana show kwamba ameumia sana, unajua kwamba anamkumbuka mkewe, lakini anajua ambacho amekifanya ndani.
unajua kile alichokifanya ni sawa sana kumuua mtu live unamwangalia.
Umeona? Ndio, ile ni kweli.
Of course.
Yaani yule hana tofauti na mtu ambaye anaenda kumuua mtu yani, na ajali wala nini. Kwa sababu kama unaweza kuvumilia kushuhudia mtu anakufa na unaweza kumuokoa mbele yako, bro, wewe una tofauti gani na mtu ambaye anaweza kumuua mtu?
Tofauti hakuna. Nawaza hata wale watoto ambao wameshuhudia kile kifo
Hamna.
Ile trauma wanasema.
wakija kukua kwamba baba ulishuhudia mama anapoteza maisha, unamtazama tu.
Yeah. Uliruhusu vipi kitu kama hiki?
Kwa hiyo hata kwa watoto kuna chuki itakuwepo milele yani.
Watamchukia sana.
Yaani jamaa na wakati mgumu.
Ni ngumu sana kumuelewa.
Sema sasa vitu kama hivi, unashangaa jamaa unasikia kajinyonga. Mambo kama haya kwa sababu ya
Yeah, kwa sababu ile guilt na jamii itakavyokuwa ina attack, ile ni ngumu sana kuivumilia, au sio?
yeah. Kabisa.
Kwa hiyo lakini wakati mwingine mtu kama huyo anaweza kadunda tu kama kawaida, kwa sababu wangapi ni wauaji, majambazi, wachawi na nini, ameteketeza watu kibao, lakini anadunda tu kwa sababu yeye roho yake ndivyo ilivyo.
Ajali. Yeah.
Kwa hiyo anaweza aka survive hivyo hivyo, lakini maisha yake atakuwa hell kwa sababu sura yake ni public, ni DJ, na pengine hata clubs zitakuwa hazitaki kuassociate naye kwa sababu kuna hii kitu makampuni wanafanya hivi, makampuni yanaadhibiwa na wateja kwamba as long as mko na huyo jamaa hatununui ama hatuji hapo.
Hatununui.
So nani ambaye anataka kupoteza biashara yake kwa sababu ya mtu mmoja? Kwendra, au kama anamuita burukenge. Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana kwake kuweza kuwa na maisha ya kawaida tena baada ya hapa.
Na sijajua kama kuna mwanamke atakubali pengine kwa baadaye kuishi naye
Yeah, ngumu.
Pengine anadate mwana ana mahusiano sasa hivi.
kama mke na mume.
Huyo mwanamke wake sasa hivi atakuwa
Atakufa.
Yeah, yes.
anajisikiaje?
So effect ni nyingi sana.
Za akafa mahusiano yake, jamaa ana roho ngumu, zakaniua na mimi huyo.
Usio. Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye maisha yake ya mahusiano atakuwa na wakati mgumu. Kuna mtu alikuwa anajiuliza kwamba hii video huyu ambaye ameipost kaipataje? Wengine wakasema kwamba alimtumia mtu ili kuonyesha kwamba yeye hajaua.
Yeah.
Yaani kwamba kuna kitu kilikuwa kimeanza
So si wewe huo.
kwa ile ule baki si ushahidi.
Yeah.
Kwa hiyo akamtumia mtu kwamba mimi sio nilifanyaje, nilihusika katika kifo cha mke wangu.
Afrika mfikiaje bwana Obare yule.
Sasa yeye bwana huyo ndio hivyo. Unajua mwisho wa siku damu ya mtu ni nzito bwana.
Yeah.
Damu ya mtu ni nzito kwa sababu sawa hajamwekea sumu yeye, lakini yeye kumtazama mkewe ambaye alishamuoa na watoto, yani ni kama ni mwili mmoja, anakufa mbele yako, unachukulia poa. Kwa hiyo nafikiri ni kama adhabu inaanza kuja pole pole kwamba inabidi kwanza video yako kwanza isambae, watu waone kile ulichokifanya, alafu baada ya hapo utaelewa kwamba nini ukubwa wa hii kitu.
Yeah. So ndo hivyo, hicho ndicho ambacho kimetokea nchini Kenya. Sorry tumemaliza kwa style hiyo ya huzuni kidogo. Ni story ambayo of course imetrend sana na inaendelea kutrend na inawashangaza watu wengi. So asante sana kwa kuwa nasi katika recap leo hii. Kama ambavyo umeona kwamba recap ya sasa hivi iko tofauti kidogo, tuna compile vitu mbalimbali, tunaanza nyumbani lakini pia tunatoka nje kuangalia vitu vya tofauti ambavyo sio lazima viwe vya burudani. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Dona pamoja na Chris Favors. Tukutane tena katika session nyingine kama hii ya recap hapa hapa SNS. Asante na siku nyingine tena, kwa heri.